Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Jina la Yesu libarikiwe. Mpendwa msikilizaji wangu, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karibu katika neno la uzima siku ya leo, na neno la Mungu usiku wa leo tunalipata katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa pili hata ule wa tatu. Imeandikwa, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, na Mungu akatenga nuru na giza. Na tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, twakushukuru. Asante kwa ajili ya wema wako na nguvu zako za ajabu. Bwana, ninakubariki na kukutukuza kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye ametega sikio lake kusikia asubuhi ya leo. Ninaomba ewe Roho Mtakatifu ambao umetumwa kuushuhudia ulimwengu, Bwana kaseme na mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kaguse maisha yake, kaguse roho yake Bwana, kabadilishe maisha yake kwa viwango vingine ukamtendee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natangaza mwaka wa Bwana uliokubarika kwa ajili ya msikilizaji wangu. Ninakushukuru Mungu, maana wewe unaweza yote, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Pendwa msikilizaji wangu, ni asubuhi nyingine tena, maneno niliyoyasoma yanaeleza habari za Mungu. Biblia inasema ya kwamba nchi nayo ilikuwa giza, tena ilikuwa utupu. Pamoja na utupu uliokuwepo, Biblia inasema Mungu aliuona utupu, Mungu aliona giza, lakini hakusema kile alichokuwa anakiona, bali alisema ikawa nuru, nayo ikawako nuru. Ndugu yangu mpendwa, neno la Mungu linatufundisha hapa ya kwamba katika maisha yetu hatupaswi kusema yale tunayoyaona, tunapaswa kusema yale tunayoyataka. Bwana aliona giza, giza na utupu, lakini yeye hakusema kwa habari ya utupu, yeye alisema kwa habari ya nuru ikawa. Ndugu yangu mpendwa, unanisikiliza asubuhi ya leo, yamkini yako mambo mbele yako yamekuwa giza, yako mambo mbele yako yamekuwa utupu, yako mambo mbele yako yanakuwa hayaeleweki, nao umekuwa ukiyasema hayo ya kwamba afya yangu ni mbovu, ya kwamba mimi nina kisukari, ya kwamba mimi nina kansa, ya kwamba mimi ninaumwa figo, ya kwamba mimi ni mgonjwa. Umekuwa ukisema mambo hayo, lakini asubuhi ya leo nimetumwa na Bwana nikwambie ya kwamba hilo ni giza na utupu. Haupaswi kusema kwa habari ya giza na utupu, unapaswa kusema kwa habari ya nuru. Sema uzima. Biblia inasema yeye aliye dhaifu na aseme nina nguvu. Kiri nguvu katika Bwana, kiri uweza katika Bwana, kiri ya kwamba unaweza, ya kwamba utashinda, ya kwamba udhaifu wako Bwana anauchukua na wewe unaondoka ukiwa na afya njema na uzima tele. Tunapaswa kumwamini na kumwabudu Bwana. Tunapaswa kuamini ya kwamba yeye anaweza. Tusiangalie tabu, matatizo na shida tunazozipitia. Tumwangalie Mungu mkuu, maana yeye ni mkuu kuliko shida na tabu tunazozipitia. Yeye anaweza kuzikausha na kuziondoa. Yeye anaweza kukomesha mateso ulio Bwana alipoona giza, Bwana alipoona utupu, Bwana alipoona ya kwamba nchi iko na giza, iko na utupu, Biblia inasema yeye hakusema kwa habari ya giza, yeye alisema na iwe nuru, ikawa. Nimekuja nikwambie neno la Bwana asubuhi ya leo. Unapoona giza kwenye maisha yako, unapoona watoto wako kana kwamba hawaelewi shuleni, unapoona kana kwamba mambo hayaendi, kama kwamba mambo yamekuwa magumu, usiseme magumu unayoyaona, bali sema mema unayoyatamani. Sema iwe nuru, itakuwa nuru. Sema nimekuwa mzima, utakuwa mzima. Sema nimekata ugonjwa na ugonjwa utaondoka. Maana tunaye Mungu ambaye anasema ya kwamba matunda, mtu atakula matunda ya kinywa chake. Kile unachokikiri, kile unachokiongea ndicho utakachokivuna. Ndugu yangu mpendwa msikilizaji, Bwana anazo nguvu na uweza wa kukusaidia. Bwana anayo mamlaka ya kukusaidia. Yeye ni Mungu mwenye nguvu, yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni Bwana wa mabwana. Amenituma asubuhi ya leo ya kwamba giza unaloliona kazini kwako, giza unaloliona kwenye biashara yako, biashara yako haiendi, biashara yako haitoki, unakuwa kama umestack, uko kama umekwama, mambo kama hayaendi, lakini Bwana anasema usiogope, maana kuanzia leo biashara yako itaenda vizuri. Usiogope, maana yale mambo yaliyokuwa giza tunaita nuru ya Kristo. Nuru itaangaza pande zote, uweza wa Bwana utasimama pande zote, utatoka ukiwa mshindi, utatoka, maana Bwana anasema ya kwamba usiogope, vita sio yako, vita ni ya Bwana, vita ni ya Mungu, atakupigania yeye na wewe utanyamaza kimya katika jina la Yesu. Usiogope, yeye atasimama. Akisimama Bwana hakuna awezaye kupinga. Amesimama Bwana, anasimama kwa ajili yako, anasimama kwa ajili ya maisha yako. Yeye ni mtetezi, mtetezi wa ukweli. Nasema atakutetea, atakutetea kwa habari ya watoto wako, atakutetea kwa habari ya ndoa yako, atakutetea kwa habari ya biashara yako. Bwana anasema alipoona vilindi, alipoona vilindi vya maji, alipoona giza na utupu, yeye hakusema habari ya giza na utupu, akasema iwe nuru. Siku ya leo nataka useme yale ambayo Bwana unataka kufanyie, yako mambo unatamani Bwana akufanyie, yaseme hayo, yakiri hayo. Sema Bwana nihurumie, sema Bwana nisaidie. Bwana atakusaidia katika hayo unayoyakiri. Asubuhi ya leo nataka nilitie jina la Bwana kwa ajili yako unapojiandaa kutoka kwenda kazini kwako, kwenda shambani kwako, kwenda popote unapojipatia riziki zako, Bwana akutangulie na kukuongoza kwa njia yako unayoiendea. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakutukuza kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye amesikia neno lako. E Bwana, katika jina la Yesu Kristo ninamfunika katika damu ya Yesu. Naomba nguvu yako Bwana iende naye, naomba uweza wako Bwana uende naye. Mungu mfunike, mtetee, mpiganie, muongoze e Bwana wa majeshi. Kila silaha itakayoinuka juu yake haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yake hautafanikiwa, maana Bwana utamtetea, maana Bwana utamsimamia. Nguvu zako na uweza wako Bwana utakuwa pamoja naye, kila atakalolifanya likafanikiwe kwa jina la Yesu. Mtetee, mwongoze, tembea naye Bwana hatua kwa hatua, tembea naye Bwana kila hatua anayoendea. Natamka baraka, natamka uweza, natamka nguvu kwa jina la Yesu. Mujaze nguvu, mujaze uweza, mpe hekima na maarifa katika njia atakayoiendea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na mkabidhi mkononi mwako e Bwana, damu yako ya thamani na uweza wako Mungu kamtangulie mtoto wako huyu kwa utukufu wa jina la Yesu. Tunaombea redio hii Bwana, naomba ukailinde watangazaji wetu, ukawapiganie watangazaji wetu, ukawatetee, wape mbunifu, wape akili mpya katika jina la Yesu. Ninawaficha kwako Bwana kwa damu ya Yesu, maana wewe ni mwamba imara, ni mwamba imara. Wote waliokimbilia wewe watakuwa salama e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Pendwa msikilizaji wangu, ikiwa umesikiliza ujumbe huu na umekubariki, Naomba wasiliana nami kwa 0752 35 21 16, 0752 35 21 16. Pia waweza kutuma sadaka yako kwa namba hii ili kipindi hiki kiendelee kuwepo hewani. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akufanikishe. Damu ya Yesu inayonena mema kwa ajili yako ikanene mema na kukufanikisha kwa uweza wa jina la Yesu Kristo, maana Mungu wetu ni moto ulao. Amen.